Hello Mwanaafrika Mashariki, mpenzi mtazamaji, kupitia televisheni yako adhimu kabisa naizungumzia EastAfricaTV ambayo unaitazama ujasiriamali sasa hivi kwa hewa, kipindi pendwa kabisa kinachokuja wewe kila siku za Jumanne kuanzia saa 3:30 usiku. Karibu hapa. Mimi naitwa Mwane Binti Othmani, naomba nikukaribishe vizuri kabisa kwenye kipindi hiki cha leo ambacho leo tunakwenda kukutana na mjasiriamali mwenye kutengeneza mavazi ya stara, anaitwa Pichichi almaarufu. Sasa basi, kama bado hujatufollow katika social media zetu ili uweze kuona vitu vingi vizuri, basi fanya kutufollow hapo. Kwa upande wa Facebook @EastAfricaTV, lakini kwa upande wa Instagram @EastAfricaTV, Twitter @EastAfricaTV, wakati YouTube @EastAfricaTV. Kuna watu wanakutazama hapa Pichichi kupitia Ujasiriamali EastAfricaTV, wanakupataje endapo utahitaji kupata bidhaa zako, lakini kujifunza kwa namna moja au nyingine kupitia wewe, watakupata kwa njia gani?
Na watu wakinihitaji watanipata kwa namba ya simu ifuatayo: 0713 53 64 69. Hii namba pia iko WhatsApp, 0713 53 64 69. Lakini pia wanaweza wakanipata Instagram kupitia akaunti ya Pichichi Turbans, hivyo hivyo Kiswahili, Pichichi Turbans. Turbans ni Turbans, Pichichi Turbans.
Na moja kwa moja tuanze basi na mjasiriamali wetu ambaye leo tuko naye hapa, anaitwa Saidi almaarufu Pichichi, ambaye yeye anatuambia profession yake kwanza ni uhasibu. Alisomea uhasibu, lakini ilikuwaje mpaka akaingia katika masuala mazima ya designer, kudesign mitindo mbalimbali ya nguo hususan katika mavazi ya kipekee ambayo yeye alikuja na idea ya mavazi ya stara. Aha, anapatikana Kariakoo. Tuko naye leo hapa, tuungane naye kwa pamoja tujifunze, tujue kulikoni na ikawaje kutoka kwenye uhasibu mpaka kwenye udesigner wa kushona nguo za stara.
Kwa jina naitwa Saidi Hassan Nde. Mimi ni designer wa nguo za kina mama, lakini pia ni mjasiriamali wa nguo za kina mama pia. Nguo zangu ni za aina mbalimbali, lakini of course nimeconcentrate kwenye mavazi ya stara kwa ajili ya kina mama, japo na kina baba kidogo huwa naibia ibia, lakini sana kina mama. Mimi ni mhasibu professional kabisa, lakini nilipata changamoto fulani fulani kazini, baadaye nikaamua kuquit na kuanza shughuli hizi.
Tuambie sasa ilikuwaje ukaanza huu ujasiriamali, na tuambie pia ulianzaje, kwa maana tujue mtaji ulikuwaje. Karibu hapa bwana Pichichi.
Yeah, nilikuwa inspired na mamangu. Mamangu alikuwa ni marehemu mamangu sasa hivi. Alikuwa anapenda sana masuala ya fashion na of course alinivutia na mimi nikajikuta nimejiingiza katika masuala ya fashion. Kwa hiyo ni kitu ambacho kipo ndani ya damu yangu na nakipenda sana. Ya kuhusu swala la mtaji, of course kwanza na mtaji mkubwa sana.
Na wakati unaanza huu ujasiriamali ulianza na nini katika kutengeneza? Ulianza na kofia kwa maana hizi turban, ama moja kwa moja ulianza na nguo?
Nilianza kwa piece chache chache. Of course kuna ndugu yangu ambaye ni alikuwa anamiliki duka la fashion, na mara kwa mara alikuwa ananiita, ananionyesha fashion mpya zilizotoka. Yeye of course alikuwa anaagiza mzigo wake kutoka China. Kwa hiyo kila nguo ikitoka ananiita, ananiambia, "Hey, Said, unaweza ukajaribu hii?" Of course nachukua, naenda najaribu, nikileta anasema, "Wow, this is the one." Akawa anaipenda, wateja wanaipenda, tunapata hela hivyo. Kwa hiyo nianza kumove taratibu. Lakini kingine niliwatumia hawa wajasiriamali wadogo wadogo, machinga. Nilikuwa nawafuata kwenye sehemu zao za biashara, nawapa bidhaa zangu asubuhi, jioni napita naangalia chochote kitu walichouza. Basi inshallah taratibu taratibu nikawa napanda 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 mpaka hapa nilipofikia. Mimi actually sikuanza na mavazi. Sikuanza na mavazi. Mimi nilianza na malemba. Malemba ya au vitambaa vya kichwa na kofia za kina mama. Hiyo ndo nilipoanzia hapa. Na hicho kitu ndo kilinivuta Kuingia pia katika nguo zingine za stara kwa ajili ya kina mama.
Hebu tuambie mpaka process nzima inakamilika ya bidhaa zako hizi ambazo unazalisha, ili kukamilika, vitu gani vinahitajika, nini na nini?
Mahitaji muhimu kabisa ni vitambaa. Sisi tunatumia sana vitambaa, vitambaa vya mpira, vitambaa vya chiffon, lesi. Lakini alhamdulillah nchi yetu ina soko pana sana katika masuala ya vitambaa. Kwa hiyo mara nyingi tunachukua hapa hapa Kariakoo, mengine tunaagiza Dubai, China, lakini sana sana tunatumia bidhaa za nyumbani na tuko proud na hicho kitu.
Tuje sasa katika swala zima la idea, kwa maana nikitazama aina mbalimbali za mavazi ambayo toka umeanza kuyatoa nikiangalia, ni lazima huo umekaa chini unaumiza kichwa. Hebu tuambie idea za kutoa mitindo hii huwa inatoka wapi?
Nafikiri cha muhimu katika vyote ni designing. Yaani lazima ukae chini, uumize kichwa, ujue watu wanataka nini, soko liko wapi na hela iko wapi. Unatakiwa udesign kitu ambacho kitafuata hela ilipo. Kwa hiyo huwa naanza kukaa chini na design, naenda nachukua, natengeneza sample, namvalisha mrembo, nakaa chini, najadili mimi na mafundi wangu. And then nikishakuwa comfortable, the next step tunaangalia swala zima la material tutakayotumia na costing. Lazima ufanye mahesabu. Mahesabu ni kitu muhimu katika hii kazi yetu, kwa sababu mwisho wa siku unatakiwa uuze kwa bei ambayo itakuwa affordable, kwamba kila mtu atanunua, kila mtu atakuwa yuko comfortable na watu watavutiwa, sio na uzuri tu wa hiyo bidhaa, lakini pia na bei yake. Hichi kipaji nafikiri ni kipaji, I don't know, sijasomea kokote masuala ya fashion. Ni kitu ambacho huwa kinakuja. Wakati mwingine naweza nikaunganisha ideas kama 4 5 ili kupata nguo moja. Naweza nikakutana na mwanamama kavaa kitu fulani nikaangalia. Naweza kaingia kwenye mtandao nikapata idea fulani, nikaangalia kwenye TV nikapata idea fulani, nikasoma gazeti nikakutana na mtu kavaa kitu fulani. Kwa hiyo correlation ya hizi idea zote ndio huwa zinanifanya nifanyaje, ni design. Kuna sehemu ambayo huwa na vitu vinakuja vyenyewe. Yaani hizo sehemu mbili nikikaa vitu huwa vinamwagika vyenyewe. Nikiwa naoga kwenye bomba la mvua, maji yakiwa yananimwagikia kichwani, mashallah, it's amazing, vitu vinashuka, abaya zote zinashuka. Lakini sehemu nyingine nikiwa nasafiri, hata nikiwa nasafiri sipendi kuendesha gari, nitamtafuta mtu aendeshe. Nikikaa hivi miti ninavyosafiri naona miti inatembea na mimi akili yangu inafanya kazi. Kwa hiyo most of my design nimezipata nikiwa nasafiri au nikiwa naoga.